Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anathamini maisha ya Watanzania wote. Nataka hili mlifahamu, na nataka mfahamu kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Serikali mlioiweka madarakani ipo kwa ajili yenu, mliituma ikawafanyie kazi, na ndio maana leo tumekuja hapa. Kwa hiyo naomba muwe na amani kabisa tunapokuwa hapa. Mmeleta kero zenu, tumezipokea, lakini ninaomba niingie darasani kidogo tujifunze. Mnanisikia ndugu zangu? Inawezekana wengine tunatenda kwa kutojua sheria za nchi zinasemaje. Sasa tukishazifahamu, nadhani hata serikali itapunguza sana gharama za kuhangaika na hii migogoro iliyopo. Kila mtu awajibike kwa kufuata sheria na taratibu za nchi. Tukifanya hilo tu, migogoro haitakuwepo. Lakini migogoro inajitokeza kwa sababu watu tumeweka pamba masikioni, tunaenda kutenda makosa. Makosa yanapoingizwa kwenye sheria na taratibu za nchi, tunailalamikia serikali. Sasa nani anayefanya kazi juu ya sheria? Wote tunaongozwa na sheria za nchi. Tufuate sheria ili tuweze kufanya kazi kwa weledi na kwa uelewa wa pamoja. Tutembee na kauli moja. Nimesikia hapa malalamiko mengi yanayotoka kwenye sekta ya maliasili na utalii. Naomba niyajibu kama ifuatavyo. Swala la kwanza, mifugo kuingia hifadhini. Na ninashukuru sana watoa hoja mmesema hapa kwamba tunatambua ni kosa kuingiza mifugo hifadhini. Ni kosa. Kwa hiyo ni kosa la kisheria. Sheria inasema anayevunja sheria, sheria inachukua mkondo wake, si ndio? Mifugo hii huwa inakamatwa, inapelekwa mahakamani. Mahakama ndio inayotoa suluhu kama mifugo itaifishwa au mwananchi alipe faini. Mnanisikia vizuri? Kule kunafanyika mnada ni wa mahakama, sio wa TANAPA, sio wa wahifadhi. Sisi tunapokamata tunaenda kwenye sheria. Sheria ndio iliyotuambia msiingize mifugo hifadhini, nimekukamata kule, naenda kisheria. Kwa hiyo sheria tuilalamikie, sio hawa watumishi wanaofanya hizi kazi. Wao wanatekeleza kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, sisi tunatamani sana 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 hifadhi ziheshimiwe. Kama hatutaki kuheshimu hifadhi, ina maana tunavunja sheria, na sheria lazima ifuate mkondo wake. Naomba hili chonde chonde, wafugaji wote nchi nzima, sehemu ya kuchungia sio maeneo ya hifadhi. Kwenye hifadhi kuna sheria zake, tuheshimu. Tunalalamikia kutozwa faini. Tena sisi wahifadhi tunasikitika kwamba kwa nini hili tatizo haliishi? Kwa mfano mtu anatozwa 100,000, alafu unaona kesho tena mwingine amepeleka. Kumbe kuna mtu anaona kama amelipia 100,000 ili akachunge, na kuna wengine wanatupigia simu wanakuambia kabisa, mimi nimelipa 100,000 juzi, kwa nini msiniachie nichunge? Kwa hiyo haelewi kama kuchunga mifugo yako hifadhini ni kosa. Sisi tunatekeleza sheria ya nchi. Kama hii sheria mnaona ni kandamizi, leteni mawazo yenu, tuahirishe haya masuala ya hifadhi, watu wakachunge wote mle hifadhini. Kama mnaona kwamba hii sheria inawakandamiza, lakini sheria imeweka makatazo. Tunakataza. Chunga kwingine kote hatutakugusa, lakini kule kuna rasilimali za taifa. Rasilimali hizi leo tumesikia watu wanalalamikia maji hapa, wanalalamikia barabara, wanalalamikia vituo vya afya. Tunapata fedha, tunakuja kuhudumia jamii huku. Leo tukiachia hizo rasilimali, kesho tutazipata wapi? Leo tunaendelea kuzaa, kesho tunazaa. Hawa tunaowazaa tunawaachia nini? Keki ni hii hii, ardhi haiongezeki, ni hii hii tunayoigombania. Ila sisi Watanzania, wananchi kwa ujumla, tunaongezeka. Leo tuko bilioni 60. Miaka ya 70 ya 60 tulikuwa Watanzania wachache.